Term, alafu kwa president. Na ni Kenya ya nani, ndugu yangu? Bwana Spika. Bwana Spika, mimi namalizia nikiambia Mheshimiwa Babu Owino, sisi vijana tunakupenda na tukikwambia hivi hatukuchukii, ni venye tunaona mbele. Hao watu wa mlima wanatupangia mabaya. Kuja kwa Ruto akupe CS ndio ukuwe kingpin ya Nyanza, lakini bila hiyo itakuwa mbaya. Babu. Bwana Spika, nikubalie nimalizie na mambo ya Sifuna. Mimi kama Mkisii, Bwana Spika, Sifuna namwambia kitu moja. Sifuna ulijaribu, lakini ulijaribu waya mbaya. Mheshimiwa Ruto si mtu wa kucheza na yeye, na usipochunga wewe Sifuna, haki ya Mungu utarudi seneta. Sifuna, usipochunga utarudi seneta. Seneta tunapea mtu wa broad base, hata kama ni Jalang'o tunapea yeye seneta. Wewe uende nyumbani. Thank you very much.
Na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, tunataka kuongelelea utendakazi wa Nairobi. Mtu asikuja hapa kutudanganya ati mtu anaweza enda ku apply tender bila gavana kujua. Gavana wetu wa hapa Nairobi, Sakaja, wewe na MCA wa hapa Maliniko, saizi Jacaranda, Soweto, munafanya kazi ya utapeli, munatapeli pesa ya kaunti.
Wapi?
Kwa sababu Sakaja, nimeshachunguza na nikaangalia, nikaona ulihonga MCA ndio apitishe loans zenye umekuwa ukichukua. Pesa ya Nairobi imekuwa ikipotea, na hizi vitu zote inafanyika wewe na MCA. Ndio maana MCA hawezi ongea. Na nasema hivi Sakaja, barabara zote zenye unafaa kutengeneza, haswa hii yenye mlichimba hapa nyuma, kuja mkatengeneze. La sivyo, najaribu kuambia Sifuna, weka Sakaja kwa meza vile uliweka Gladys Wanga.
Hawezi,
Sakaja tuambie pesa zetu za Nairobi ziko wapi, kwa sababu hatutakubali pesa za Nairobi zitumike vibaya.
wanakula na yeye.
Mr. Speaker, kuna mtu ameuliza swali hapa akisema Sifuna ameimpeachiwa, wamemuongeza mileage ama wamemmaliza kisiasa. My friend, saa hizi Sakaja ndiye saa hizi
Sifuna, Sifuna.
Dan, Satan, saa hizi Mr. Speaker, asante. Unaona macho yao walikuwa wamelala. Mr. Speaker, saa hizi ndio Sifuna ako na powers. Saa hizi ndio Sifuna ako na nguvu. Na saa hizi wacha tufike Kisii, mutasikia kisema yeye ni nani. Mr. Speaker, nataka kupatia Rigathi Gachagua warning yangu. Rigathi, mimi nilikuwa nakupenda sana, ulikuwa kwa roho yangu sana, lakini hii mchezo wenye umeanza sitakubali, hatutakubali. Hauwezi kutuambia DCP ita control Nairobi kama nani? Kwani DCP ndio party peke yake Kenya? Rigathi Gachagua, nisikize, tunakupenda na unasema one time kama sisi, lakini wacha nikukumbushe, Nairobi ni ya Babu Owino.
Amen.
Nairobi ni ya Babu Owino, na kama ni ngumu, tunaenda kukanyagana, tunaenda kukanyagana, tunaenda kufinyana.
Kweli. Ndio.
Hii Nairobi hii Nairobi lazima Babu Owino akalie.
Finya. Finya Gachagua bado anapumua.
Sasa Gachagua, ninakuomba hivi, panga huko, panga huko huko Kikuyuni, panga kule kwingine, lakini ikifika Nairobi tuko na Kisii, tuko na Wajaluo, tuko na Waluhya, tuko na Wacoast na tuko na hizi kabila zingine. Wakikuyu pia tunajua tuko na wao. Sasa nasema hivi Gachagua, Nairobi ni ya Babu Owino. Na Mr. Speaker, watu wawache kupatia Babu kazi yenye si yake. Kuna zile barabara za governor na mwenye nafaa kupush governor kabisa ni MCA. Kuna zile barabara za Babu Owino, mtu akuje hapa aseme barabara fulani ya Babu Owino na hajatengeneza, kwa sababu hatutakubali mtu kutwika mzigo yenye si yake. Ni kama ukisonga hapa Machakos, kuna zile barabara za gavana Wavinya Ndeti, Mr. Speaker. Wavinya.